Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko na somo letu hili la mirathi kwa lengo la kusaidiana kwa lile ambalo tutakuwa tunalijua kama ni amri Allahu subhanahu wa ta'ala wakati aliposema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya mambo ya wema, yani yatakayomfanya mtu awe ni mwema, wattaqwa, na yale ya kumcha Mungu. Walillahi alhamdu, kama kawaida yetu ilivyo, wapenzi watazamaji, kwa siku hii ya leo Alhamisi, mara tu baada ya swala ya magharibi, tunakuwa tupo hapa Kidoti Markazi ndani ya msikiti wa Ijtimai, na huwa miongoni mwa masomo yetu mojawapo ni somo la mirathi kama inavyoonekana juu ya ubao hapa kwamba ni ilmu lmirathi, na anwani imamlango tunaoendelea nao ni babul hajibi, na tukiwa tuko kwenye hajibu nukusan, tunaendelea na babul hajibi na tukiwa tuko kwenye hajibu nukusan. Tumesema kwamba hajibu zimegawika namna mbili. Kuna hajibu nukusanin, hajibu ya kupunguziwa, na pia tutakuja kuona kifungu cha pili ni hajibu alhirimani. Na tukasema kwamba hajibu nukusani imegawika vifungu viwili. Hajibu nukusan imegawika vifungu viwili. Kifungu cha kwanza ni hajibu, tumesema hajibu nukusanin imegawika vifungu viwili. Ifahamike hivyo kwamba hajibu nukusanin imegawika vifungu viwili. Kuna hajibu nukusanin lakini sababuhu lintikalu, ni kuzuiliwa kwa kupunguziwa yule mrathi, ambapo atakuwa na mafungu mawili na itabidi achukue lile dogo na aliache lile kubwa kwa sababu fulani, lakini sababu yake ya kupunguziwa ni al-intikalu, ni kuondoka kwenye fungu kubwa na kuenda kwenye fungu dogo. Na tukasema miongoni mwa warathi ambao wanaguswa na hii hajibu nukusan, na halafu ikawa sababuhu lintikalu, sababu yake ni kuondoka kwenye fungu kubwa na kuenda kwenye fungu dogo. Tumesema watu hao ni watano ambao tumewataja mmoja baada ya mmoja na kutoa mifano midogo midogo. Rejea darasa letu lililopita kwenye hajibu nukusan sababuhu al-intikalu, ambalo lipo hilo kinyume na hili ambalo tunaendelea nalo. Na tukasema watu hao ambao wanaingiliwa na hajibu nukusanin sababuhu al-intikalu kuwa ni azzaujatu wal ummu wa bintu libni wal ukhtu liabi wazauju, kwa maana zauju wazaujatu wal ummu wa bintu libni wal ukhtu liabi. Sasa leo tunaendelea na hii hajibu nukusanin ambayo sababuhu lintikalu, lakini tukiwa tuko kwenye Sababu ya pili, tutakuwa tuko kwenye sababu ya pili na tukiwa bado tuko kwenye kifungu hicho hicho cha kwanza, lakini sababu ya pili. Sababu ya pili ya kuzuiliwa mtu kwa njia ya kupunguziwa, an yantakila min ta'asibin, ni kuondoka yule mrathi kutokana na uaswaba. An yantakila min ta'asibin, ni kuondoka yule mrathi kutokana na uaswaba, ila fardhin, na kuenda kwenye fungu aqalla minhu, litakalokuwa ni chache kuliko lile la uaswaba. Tunasema kwamba mtu anaweza akazuiliwa kwa kupunguziwa kwa sababu ya kuondoka kwenye ule uaswaba ambao huenda ikawa ungelimpa fungu kubwa, na kuenda kurithi kwa fungu ambalo litakuwa ni chache kuliko haki ile ya uaswaba. Tumefahamiana hapo eh? Tunasema kuzuiliwa kwa aina ya pili ambako sababuhu lintikalu, sababu yake vile vile ni kuondoka kwenye fungu kubwa na kwenda kwenye fungu dogo. An yantakila min taasibin, ni kuondoka yule mrathi kwenye uaswaba, ila fardhi, na kwenda kurithi kwa fungu aqalla minhu, lililokuwa ni chache kuliko lile la uaswaba. Tumefahamiana vizuri hapo. Wa hadha fi haqi al-abi, na hili linakuwa ni katika haki ya baba mara nyingine, waljaddi, na babu, inda adami al-abi, wakati wa kukosekana kwa yule baba. Wa hadha, na hali hii, fi haqi al-abi waljaddi, inakuwa ni katika haki ya baba. Mara nyingine anaondoshwa kwenye waswaba na anapelekwa kwenye fungu dogo kuliko haki ya waswaba. Lakini waljaddi, na babu, babu yeye itamgusa kwa hali gani? Inda adamil abi, wakati wa kukosekana kwa nani? Kwa baba. Kantikali labi min atasibi, kama kuondoka yule baba kutokana na uaswaba, ila sudusi, na kwenda kurithi fungu la sudusi, maa wujudi libni au ibni libni, pamoja na kuwepo kwa mtoto wa maiti au mjukuu wa nani? Wa maiti. Tunatoa mfano, tujalie mtu amefariki akamwacha baba mzazi, tumefahamia naye, lakini akamwacha na ibn au ibnu ibn, tumefahamiana eh? Haya, hapa baba atarithi nini? Atarithi fungu la sudus, na uaswaba kwa hapa utakuwa uko kwa nani? Uko kwa mtoto, ima uko kwa nani? Kwa mjukuu. Kwa hiyo hapa baba amezuiliwa kwa njia ya kupunguziwa na nani? Mtoto wake, au atakuwa amezuiliwa na nani? Mjukuu wake. Ina maana hapa baba imempata hajibu, imempata nini? Hajibu, imempata kuzuiliwa kwa kutolewa kwenye uaswaba, tumefahamiana, ambao ungekuwa ni fungu kubwa, kwa kutolewa kwenye nini? Uaswaba, ambapo ingekuwa ndiyo haki kubwa kwa baba kwa hapa, lau kama ingelikuwa pana bintu au bintu ibni, tumefahamiana. Lakini amepelekwa kwenye fungu dogo ambalo ni sudusi. Kwa hiyo mahali kama hapa tunazingatia kwamba pana hajibu, na hajibu iliyokuwepo hapa ni hajibu nukusanin, ni hajibu ya kupunguziwa baba. Sababu yake nini hajibu hii? Al-intikalu, ni kuondoka. Sababu ya hajibu hii Ni nini? Al-intiqalu ni kuondoka kwenye nini? Uaswaba, na kwenda kwenye kurithi kwa nini? Kwa fungu ambalo litakuwa ni dogo kuliko nini? Uaswaba. Tumefahamiana vizuri? Kinyume na mazoea yale tuliyozoea, hapa pana uchambuzi wa ziada. Wapenzi watazamaji wa somo hili la mirathi, leo darasa letu linahusiana na hajibu nukusanin, kuzuiliwa yule mrathi, lakini kwa njia ya kupunguziwa. Lakini ifahamike vile vile sababuhul intikalu, sababu yake ya kupunguziwa yule mrathi kutokana na kurithi kwa waswaba, kwa leo tulipo kurithi kwa waswaba na kwenda kurithi kwa fungu ambalo litakuwa ni dogo kuliko waswaba, sababu yake ni al-intikalu. Ina maana ameondoshwa baba kwenye waswaba na mtoto wake ima atakuwa mjukuu wake, na kupelekwa kwenye fungu tena lililokuwa ni dogo kuliko lile ambalo angelipata kwenye nini? Kwenye waswaba. Mathalani, ingelikuwa kafa mtu akamwacha baba mzazi, lakini akamwacha na nani? Akamwacha na bintu. Tumefahamiana? Kafa mtu akamwacha baba mzazi, akaacha na mtoto mmoja wa kike au mjukuu mmoja wa kike. Tumefahamiana? Hapa kwanza baba angelirithi kwa nini? Angelirithi kwa nini? Kwa fungu, nalo ni nini? Sudus. Na bintu au bintu libni yote atakayekuwepo, yeye angelirithi kwa nini? No, nisfu au sio? Angelirithi kwa nisfu. Na ingelikuwa sura ni hii, ingelikuwa sura ni hii, basi aslul masala ingelikuwa ni ngapi? Ni sita. Aslul masala ingelikuwa ni ngapi? Ni sita. Tumefahamiana eh? Haya, sudusi ya sita ni ngapi? Moja. Sudusi ya sita ni moja. Nusu ya sita ni ngapi? Tatu. Tumefahamiana eh? Kwa maana katika sita mna sita ngapi? Moja, moja mara moja, moja. Ndio tukasema sudusi ya sita ni moja. Na tuliposema nusu ya sita ni tatu, kwa maana katika sita mna tatu ngapi? Mbili. Mbili mara moja. Nini nusu ya sita ni ngapi? Tatu. Tumefahamiana eh? Tatu mara moja ni ngapi? Tatu. Sasa hizi ni ngapi? Ni nne. Zimebakia ngapi? Mbili. Kwa hiyo zitarudi kwa nani? Ehe. Kwa hiyo hapa tutaona lau ingelikuwa mirathi iko namna hii, basi baba angelirithi kwa fungu, lakini angelipata baadaye kilichobakia. Lakini kwa mnasaba wa darasa letu ni yule baba kuzuiliwa kwa sababu ya kuwepo mtoto huyo mwanamme au mjukuu mwanamme, na yeye akaondoshwa kwenye fungu, akaondoshwa kwenye waswaba na kupelekwa kwenye fungu, kurithi kwa fungu. Umefahamiana eh? Fungu ambalo limekuwa ni dogo kuliko angelirithi kwa waswaba. Tayari hapo eh? Namna ya tatu ya hii hajibu nukusan, tumefahamiana eh? Ambayo vile vile sababuhu al-intikalu, sababu yake ni kuondoka yule mrathi. Na tukisema sababu yake ni kuondoka, ina maana huyu mrathi huwa anaweza kurithi kwa namna hii au namna hii. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunasema an yantakila min fardhin, ni kuondoka yule mrathi kwenye fungu, lakini ila taasibin, na akaenda kwenye waswaba aqalla minhu, uliokuwa ni mchache zaidi kuliko kurithi kwa nini? Kwa fungu. Tunasema hajibu nukusan, kifungu namba 3, an yantakila ni kuondoka, min fardhin, kutokana na fungu, kwamba akawa sasa harithi kwa fungu, ila taasibi, na kuelekea kwenye waswaba sasa, lakini aqalla minhu, utakaokuwa umempa kichache kuliko kurithi kwa nini? Kwa fungu. Wa hadha yakunu fi haqi dhawati nisfi, na hali hii inakuwa inawakutia, yani inawafikia wale warathi ambao haki yake inakuwa ni kurithi fungu la nusu. Na hawa tunaowakusudia kwa hapa, wahunna arbaun, ni wahunna, na hao arbaun min alinathi, wanne ni katika nani? Wanawake ni wanne. Wahunna arbaun, na hao ni wanne, min alinathi, katika wanawake. Anaondoka kwa fungu, tumefahamiana. Anakwenda kwenye waswaba, lakini ni mchache kuliko kurithi kwa fungu. Na wanawake hawa wanne ni albintu wa bintu libni wal ukhtu shaqiqa wal ukhtu linani liabi. Albintu wa bintu libni wal ukhtu shaqiqa wal ukhtu liabi. Hawa ni watu wanaorithi fungu la nusu. Tumefahamiana eh? Sasa kuna wakati huondoka kurithi kwa fungu na wakaelekea kwenye waswaba kama asabatu bil ghairi, tumefahamiana eh? Lakini waswaba huu utampa kichache kuliko pale ambapo angelirithi kwa nini? Kwa fungu. Kwa sababu pengine angelirithi kwa fungu, angelirithi nusu, lakini kawa na mwenzake haipati tena ile thamani ya nini? Ya nusu ya kile kilichoachwa. Nafahamiana vizuri hapo. Sasa kama tulivyosema, hali hii inakuwa kwa kila mmoja ni pale atakapokuwepo na kaka yake, kwa maana inakuwa katika hali ya al-asabatu bil khairi. Tumefahamiana vizuri. Ala sabili mithali, kwa njia ya mfano sasa, kwa njia ya mfano tunalinganisha, tujalie amefariki mtu na akaacha bintu, tumefahamiana eh? Lakini akaacha na nani? Ibn. Tumefahamiana eh? Huyu bintu ni mtu anayerithi fungu gani? La nusu. Laula akhuha, kama sio nani? Kaka yake, anarithi fungu la nusu. Lakini kwa sababu ya kuwepo kaka yake atatoka kule kwenye kurithi kwa fungu aende kwenye waswaba, na tukimpeleka kwenye waswaba atapata fungu dogo kuliko lau kama angelirithi kwa fungu. Tumefahamiana eh? Angelirithi kwa fungu, tujalie huyu hayupo, yupo mrathi mwingine aswaba, angelirithi fungu la nusu, lakini kwa sababu ya kuwepo kaka yake itamgusa hajibu nukusanin. Tumefahamiana, kwa sababu patakuwa pana alasabatu bil ghairi, yeye atakuwa ni aswaba sawa, lakini ndo ametoka kwenye fungu kubwa na amekwenda kwenye fungu gani? Dogo, kwa sababu hapa itagaiwa kwa ngapi? Kwa tatu. Tumefahamiana eh? Haipati nusu tena, yeye atakuwa ni kichwa kimoja, mwenzake huu ni vichwa vingapi? Viwili. Sasa hapa tutasema pana hajibu nukusanin, tumefahamiana, sababuhu al-intikalu, Pana hajibu nukusanin sababuhu al-intikalu, pana kuzuiliwa kwa kupunguziwa, lakini sababu yake ni kuondoka. Kuondoka gani huko? Ni kuondoka kwenye fungu na kuelekea kwenye nini? Kwenye waswaba ambao utampa kichache pale ambapo lau angelirithi kwa fungu. Kama angelirithi kwa fungu angelipata kingi, lakini kwa sababu ya waswaba sasa kapata kichache. Kwa hiyo tutaona kwamba na hapa pana hajibu, lakini nukusanin, hajibu ya kupunguziwa, na sababu yake ni kuondoka, kwamba huyu kaondoka kwenye waswaba nini, kaondoka kwenye kurithi kwa fungu, kaondoka kwenye kurithi kwa fungu na akenda kurithi kwa nini? Waswaba, ambapo atapata haki ndogo kuliko pale ambapo angelirithi kwa nini? Kwa fungu. Tumefahamiana vizuri. Tunamalizia kwenye hajibu nukusani kwenye kifungu namba 4, an yantakila min taasibin ila taasibin aqalla minhu, ni yule mrathi kuondoka kwenye fungu na akaenda kwenye waswaba. Ni kuondoka kwenye waswaba na akaelekea kwenye waswaba mdogo zaidi. Tumefahamiana vizuri. An yantakila min taasibin, ni yule mrathi kuondoka kwenye uaswaba ila taasibin aqalla minhu, na kwenda kwenye uaswaba mwingine lakini ulio mchache kuliko ule wa mwanzo. Hiyo lugha ishafahamika. Ni kuondoka yule mrathi kwenye uaswaba na kuenda uaswaba mwingine, lakini utakaokuwa ni mchache kuliko ule wa nini? Wa mwanzo. Na hili linakuwa katika haki ya al-asabatu ma'al ghairi. Al-asabatu ma'al ghairi, hili ndilo hili linatokea huko kwamba kuondoka ule mrathi kwenye uaswaba na akaelekea kwenye uaswaba mwingine, lakini mchache kuliko ule wa nini? Wa mwanzo. Tumefahamiana vizuri. Na hali hii inawagusa watu wawili, wanawake wawili, al-ukhtu shaqiqatu au al-ukhti liabi, lakini ma'al binti au binti al-ibni. Hali hii inawagusa wanawake wawili, al-ukhtu shaqiqatu, tumefahamiana eh? Awe mmoja au awe ni zaidi ya mmoja, ma'al binti au binti al-ibni. Na mtu wa pili ni al-ukhtu liabi, awe mmoja au awe zaidi ya mmoja, ma'al binti au binti al-ibni. Tumefahamiana eh? Kwa maana ukhtu shaqiqa au ukhtu liabi ma'al binti au binti libni huwa ukhtun shaqiqa atakapokutana na bintu au bintu libni na hakuna warathi wengine wa kuwazuia, yani wa kumzuia, basi ye huwa anakuwa ni aswaba. Tumefahamiana eh? Ukhtun shaqiqa akikutana na bintu au bintu libni, au ukhtu liabi akikutana na bintu au bintu libni, basi hawa huwa wanakuwa ni maswaba. Tumefahamiana eh? Sasa tuone mfano. Mathalani mtu, alaykum salam, mathalani mtu amefariki akaacha Mathalani mtu amefariki akaacha bintu, au tujalie kaacha bintu libini. Amefariki mtu akaacha bintu au akaacha nani? Bintu libini. Lakini kwa muda huo huo akamwacha nani? Akamwacha ukhtun shaqiq, lakini pakawa pana na akhun shaqiq. Tumefahamiana? Inakuwa hiyo. Kafa mtu kaacha bintu, mtoto mmoja wa kike, au kaacha bintu libini. Tumefahamiana eh? Lakini na awe sawa, awe ni mmoja au zaidi ya mmoja, lakini kwa wakati ule ule akawa kamuacha ukhtun shaqiqa na pia akawa kamuacha nani? Akhun shaqiqa. Angalieni vizuri hapa, tunamalizia sehemu hiyo, angalieni vizuri. Haya, bintu au bintu libini hurithi nini? Hurithi fungu la nini? Nusu. Sasa pana ukhtun shaqiqa na akhun shaqiqa. Ingelikuwa akhun shaqiq hayupo, pana bintu na ukhtun shaqiqa, huyu ukhtun shaqiqa angelikuwa ni nani? Asabatu maa alghairi. Lakini kwa bahati nzuri pana akhun shaqiqa, tumefahamiana eh? Ataendelea kuwa aswaba, lakini kwa vile sasa wamekutana na wawili, ukhtun shaqiqa na akhun shaqiqa, atakuwa ni asabatu bilghairi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hawa watakuwa ni maaswaba, au sio? Watakuwa ni maaswaba. Kwa hiyo aslul masala itakuwa ni ngapi? Aslul masala itakuwa ni mbili. Tumefahamiana. Katika mbili mna mbili ngapi? Moja mara moja moja. Kwa hiyo nusu ya mbili ni ngapi? Ni moja, au sio? Imebakia ngapi? Imebakia moja, na tutasema hii moja haigawiki kwa warathi wangapi? Kwa vichwa vingapi? Haigawiki kwa vichwa vitatu. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hapa sheria tutakujaona patafanyika tashihi, patafanyika nini? Tashihi almasala, itabidi tuivunje asl masala hii ya mbili, haitotoa haki sawa, kila mmoja akajua fungu lake kamili, isipokuwa tufanye tashihi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hisa ni moja, vichwa ni vingapi? Vitatu. Pana nini? Pana tabayun. Kama pana tabayun, tutachukua adadi ruusi ambavyo ni vingapi? Vitatu. Tutazidisha huku, na hii tutaita ni juz'u asahmi, tutaita hii ni juz'u asahmi. Kwa hiyo tutazidisha tatu mara mbili ni ngapi? Sita. Ili tunavunja masala na kusahihisha, kwa sababu mmoja hapa atakuwa hajajua kapata kitu gani, kapata robo, thuluthi. Hakuna kitu hicho thuluthi ya moja. Tumefahamiana, hakuna thuluthi ya nini? Ya moja. Kwa hiyo ndio tukabidi tusahihishe. Kwa hiyo moja mara tatu ngapi? Tatu. Tumefahamiana. Moja mara tatu ni ngapi? Tatu. Kwa hiyo huu tutampa moja, atajua la, kumbe hiki nilichokipata ni sawa na fungu moja.
Pale angelipewa tu akakunja chake sawa, angelikuwa kajua cha kwake ni sana mafungu mangapi, hajui. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo huyu atapata mangapi? Mawili. Lakini kwa mfano huu huu tukiurejesha, kwa sababu mfano tuliotoa ni kuwa yule mrathi ameondoka kwenye waswaba na akaelekea kwenye waswaba mwingine, lakini ambao unampa haki chache kuliko ule waswaba wa nini, wa mwanzo, kwa sababu ungelimpa fungu zima kama nusu nzima. Mnasemaje? Tuone mfano. Kafa mtu kaacha bintu, tunamalizia hapo. Kafa mtu kaacha bintu au bintu ibni. Kafa mtu kaacha bintu au bintu ibni, na akamwacha ukhtun shakika au hata awe ukhtun liabi, akamwacha ukhtun shakika. Tumefahamiana eh? Akamwacha ukhtun shakika. Haya, hapa huyu bado ni aswaba, au sio? Huyu anarithi nusu, huyu anakuwa ni nani? Ni aswaba. Huyu anarithi fungu la nusu, huyu anakuwa ni aswaba. Tumefahamiana? Kwa hiyo kwa hapa mali ikigaiwa mafungu mawili, yeye ana nini? Ana fungu moja. Tumefahamiana eh? Mali ikigaiwa mafungu mawili, yeye ana fungu zima, yani fungu moja. Lakini kwa sababu ya kuwepo huyu, tumefahamiana, kaondoka tena kwenye waswaba mkubwa na akaenda kwenye waswaba mdogo. Waswaba mkubwa umempa fungu zima, lakini mali ilipogaiwa mafungu mawili, ina maana ile nusu ile nini, ile nusu yani ile moja ile basi ni kubwa kuliko hiki alichokipata huku. Tumefahamiana eh? Kwa sababu huku ni aswaba, lakini kimesimama kama ni sudusi. Nikiona hicho ni aswaba, lakini kwa vile mali imegaiwa kwa sita, nini imesahihishwa kwa sita, yani ndio imegaiwa kwa sita, kama alichokipata ni nini? Ni sudusi. Sasa sudusi na nisfu ni lipi fungu kubwa? Nisfu. Hii imesimama kama sudusi, hatusemi sudusi, lakini imesimama kama sudusi. Kwa hiyo watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa letu hili kwa upande wa somo la mirathi, ambapo tulikuwa tuna hajibu nukusanin sababuhu al-intikal, kwa leo tutaweka hapa, na insha Allah fuatana na sisi hatua kwa hatua ili tuone kifungu cha pili cha hajibu nukusan, ambapo tutakuja kuona sababuhu al-izdiham. Inshallah kinachofuata hapo tutakuja kuona kifungu cha pili cha hajibu nukusan ambacho sababuhu al-izdiham. Kwa hiyo hatuna budi isipokuwa ni kuwashukuru nyote wale hadhirina kwa sasa na wale ghaibin, kwa sababu ya kuwa chaguo lenu limekuwa ni kulisoma somo la mirathi, kama kwamba tunafanana fanana na maswahaba, kwa sababu wale maswahaba watukufu zaidi, wenye akili zaidi, basi walikuwa wakilisoma kama ni somo la kipaumbele kabisa somo hili la mirathi, wakiyakinisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akishawaambia mapema walisome na kuna siku wataondoka, na imefika hiyo siku ya kuondoka. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ufuatiliaji mwema na kuwa chaguo lenu ni kulipa kipaumbele somo la mirathi ambalo watu wengi, walimu wengi wameliweka nyuma ya mgongo. Na kama tulivyoona Umar bin al-Khattabi katika wasia wake kwa umma kwamba taalamu ilma alfaraidhi fa innaha min dinikum, jifundisheni ilmu ya mirathi kwa sababu hii ni katika dini yenu. Kwa maana ukiacha kusoma somo la mirathi umeacha sehemu ya dini yako, na huenda ikawa umeiacha nusu ya ilmu.
Kwa hiyo hatuna budi kuwashukuruni kwa hilo pia, na tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala antaumma alfaidatu alaikum jamia wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.